Ukanipandisha milima ya utukufu, ukaniokoa, ukanipatia heshima machoni pa wale wote walionidharau. Usiwache nisahau mahali umenitoa. Akasema na ndogo na bagamo, naomba kitu moja. Turumoka magilenge yaani unisukumie ile mashujaa wa kiroho na uniondolee ile magoigoi ya kiroho wasinifanye nisahau mahali umenitoa. Kwa hivyo marafiki ambayo mimi naomba Mungu ni hawa mashujaa ya kiroho, watu wa imani. Si mtu mnaambia Mungu atafungua njia, atafunguaje na mwaka hii hakuna mvua? Maana nilikwambia mvua ya Mungu, njia ya Mungu inategemeanga mvua. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaweza rokota pesa, hiyo ni njia yake. Allah, si kuna dada alinishuhudia alikuwa analala tu na hapo mbele yake kuna matakataka, makaratasi nini. Akalala na alikuwa anasikia njaa. Alipoamka tu vile mtu unaamka na kuangalia mbele, akaona noti ya 500 katikati ya matakataka. Unga imepatikana ama haijapatikana? Sababu Mungu wetu ni real. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Our God is real. Anaitwa kusema na kutenda. Yeye ni Alfa na Omega. Hakuna shetani atakuja kutunyanyasa. Ai. Najua kuna kitu jana apostol alisema, hiyo sijawahi juanga. Akasema madeni iko Tala, iko ingine inaitwa sijui Fuliza, iko ingine inaitwa Mshwari. Sasa mimi nabebanga hiyo. Iko akataja hiyo madeni yote. Apostoli yetu ni mjuaji, ako na yote kwa kichwa yake. Akasema kuna ile ukichukua ni mwanzo yako ya kuweza kulipa deni. Inakoroga mpaka huwezi lipa deni na una amani usipolipa deni. Unajua mkutano ulikuwa wachungaji. Anasema kuna wengine hata ukiwa kwa jukwaa Jumapili wanakupigia simu, lipa pesa yetu. Na ni Jumapili na unataka kusimama. Na umekula kula madeni karibu 10. Kuna ya Tala, Fuliza, Mshwari, sijui ingine inaitwa nani? Iko ingine inaitwa mkono kwa mkono. Siko antwa. Iko ingine inaitwa sijui nini. Sasa wewe uko na yote, ati si mapenzi ya Mungu, ni shetani alikuiba. Alafu hata ile ya merry-go-round ulishindwa kulipa. Wewe ukisha kula na iko watu tatu nyuma yako, ulipi. Utumwa ya deni. Unajua siku moja nimekuwa na deni nadaiwa na watu 15. Hiyo ilikuwa ya watu, siku hiyo hakuna Tala, hakuna Mshwari, ni watu. Alafu siku moja nalala nakuta wote wamekuja kunivuruta kwa jukwaa. Kuja lipa deni yetu. Na nikaomba nikafunga. Yenyewe singelipa. Sina kitu ya kulipa. Ile kazi nilikuwa nafanya nimesimamishwa. Nikafunga Mungu, kuomba Mungu, nitalipaje deni? Nikatoka kwa nyumba na nimeshikwa na stress. Nilikuwa naishi Marikati hii. Nikaelekea hiyo njia ya kwenda Kenya Wine. Siku hizi sijui inaitwa nini karibu wakulima, lakini kuna factory hapo. Ilikuwa inaitwa Kenya Wine. Na kama mtu anaishi atoke haraka. Na nini serikali wakuja wakutoe siku ile watafuata maploti yao. Nikiwa barabara. Najua niko na madeni lakini mimi si mwenye dhambi. Nimejitakasa, naomba. Na deni bado iko tu. Dawa ya deni ni kulipa. Saa ile ninatembea nasikia sauti nyuma yangu. Grace, si use makaa. Najua ninalaumu Mungu wapi kazi, nitafanya nini? Si ulete kazi basi. Bwana uliwachilia nifutwe. Nikasikia sauti nyuma yangu, si ulipe makaa. Nikasimama. Nikatafuta hiyo mtu hakuna. Kama hujawahi nenewa na Mungu, omba. Na hata wewe ukinenewa na Mungu, sababu wewe si mtu ya maombi, huwezi jua, utasema nilikuwa nafikiria. Hujui ni Mungu anatumia fikira yako. Nikasimama. Nikasema na ni kweli, si niuse makaa. Na makaa iwezi hata kunizuia kwenda mamikutano. Sababu haiozi. Nilijaribu nyanya. Nikaenda mkutano nikawachia rafiki yangu akauza akakula, akaniambia nyanya ilioza. Sasa nikakuja, nikarudi Rivers. Nilikuwa naenda hivi nikarudi. Naenda nyumbani kutafuta namna ya kutafuta mpesa. Hapo mbele tukakutana na ndugu alikuwa anaitwa Philip Langat. Alikuwa ofisa ya kari. Akaniuliza, dada, Bwana asifiwe. Habari ya kupotea. Na unafanya nini kweli mama Messi kwa Kuishi tangu kazi ishe. Nikamwambia sijaanza kufanya kitu, lakini nataka kuuza makaa. Makaa ambayo sauti nilisikia tu hapo mbele. Akaniambia iko na faida. Iko na faida. Akaniambia na gunia ni pesa ngapi? 150. Akatoa 300. Akaniambia wacha nikuchangie. Nikaenda nyumbani nikakula 150 sababu hata chakula ilikuwa hakuna. Nikachukua 150 kanunua gunia. Let me tell you. Nikaenda kwa fundi nikamwambia aniundie kasanduku yenye ninauza na kutupa pesa yangu hapo. Alafu kufika mwisho mwezi nafungua. Yaani hiyo pesa yangu ya makaa haiguswi. Ninauza na kuja ingiza hapo hapo yote. Mpaka mwisho mwezi ninafungua. Nanunua gunia mbili, ninalipa deni. Na nilianzia ile deni kidogo kidogo ya huko chini. Nikakuja. Within 6 months sina deni Marigat, kuanzia Marigatini mpaka hapa Mtego. Sina deni ya mtu. Si usema amen. Wivu ni ya nini? Ninatembea Marigatini yote hakuna mtu ananidai. Ninakuja hapa town natembea hakuna mtu ananidai. Mungu amenilipia madeni. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata saa hizi sipendangi deni, afadhali ya bank kuliko ya watu. Afadhali kudaiwa na benki kuliko watu. Na hata saa hizi sina deni. Hata ile ya Jacob ninalipanga, si imeisha. Si ni kidogo mabaki. Na hii ni kama mboga, hata yeye anajua. Hiyo ya mama Kosi ni deni tu ya ujenzi. Unajua ile makosa nilifanya hivi. Wewe hukuwa. Unajua makosa ilikuja hivi kanishika wakati nimechangiwa ya nyumba. Nyumba inaanza na mimi naanza kulipa hii. Unajua nililazimisha komiti watoe kwa hiyo pesa ya mchango fungu la 10. Wakasema si ni ya mchango, nikamwambia pesa ni yenu ama yangu. Nyumba ni ya nani? Yako. Na pesa hii ni ya nani? Yako. Toeni fungu. Hata wakutoa yote, walitoa yote. Sasa nikaanzia hii nikifikiri itamaliza. Sikujua chuma ni bei ghali. Devi mwenye alijenga hakuniambia. Devi huyu ni adui yangu kweli. Badala aniibie siri kusema bishop, hii haitoshi. Akasema itajaribu. We. Lakini hata hii deni ya hii nimemaliza. Ninabakisha 60 saa hii. Najua mama mwenye alinipea hiyo vitu ndio alitujengea hii kanisa kwa ruhusa yako. Tuliposimamisha kanisa mbao hivi no money. Si nikaenda kwake nikachukua mabati ya juu. Tukalipa hiyo. Kumaliza nikaenda chukua yote hii ya ukuta. Unajua vile Mungu alifanya. Ananipatia mkutano naenda Lodwar. Napewa pesa kama ni 20,000 nakuja lipa huko 15. 5,000 mimi ninakula. Nikienda nikipewa 5,000 nakuja pea hiyo mama 3. Lazima nichunge tumbo yangu pia. Siku chache akaniambia umemaliza deni. Saa hii ananidai 60. 60 ni nini? Hiyo inalala na hii mwaka. Ninabaki clean bila deni. Sema amen. Alafu kwa banki hiyo ni story nyingine. Hiyo nitamaliza na kuchukua. Nikimaliza hii saa hii nalipa nachukua mingi milioni na. Banki afadhali. Hawawezi kuja kwangu. Na ninajua kudanganya hao. Kuwekanga kidogo kidogo kidogo. Wakiona tu mashini yao ina ring hivyo kidogo kidogo, wanashonanga mdomo. Pigia banki makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, Mungu wetu ni mwema. Sasa wacha niwache hiyo story. Tulipokuwa mkutano jana, mkutano ya mwezi wa 4, tumeweka tarehe 17 mpaka 20. Hiyo 20 na hiyo Jumapili sijui ni 22. Sio piga makofi mzuri. Kwaya Marigat mnakaribishwa. Ninajua mmekuwa magoigoi, mmekuwa madonikea, mdomo mdomo tete. Kateni hiyo mdomo katika jina la Yesu. Kabla sijawakata. Kabla sijawakata kateni mdomo. Lazima mung'are. Na mupime uniform mpya. Na msisumbue bundi. Kuna kitu mtafanya kwa hii town ambayo sitapata habari.
Mtu ukipima uniform enda lipa. Sitaki kusikia kwaya, kwaya, kwaya. Kama una pesa kaa mpaka siku ile utapata. Omba ruhusa uimbie na ile ya kila siku. Sema amen. Watoto pia Joseph walikaribisha watoto yako ya Sunday school hawa wenye wana dance. Walisema kama inawezekana wakuje hata siku moja. Wakuje waimbe na warudi jioni. Convention ni ya wanaume na wamama na vijana. Ni mkutano mmoja kwa mwaka ambayo ni ya watu yote. Na watu ya hii kanisa ni wakaidi sana. Si watu ya hii kanisa wanasemanga mimi, hata watu hivyo nje, si wanasemanga mimi ni mkali. Wanasema ama wasemi? Na kama mimi ningekuwa mkali, kwa nini hamuendi mkutano basi? Mimi hata ni bure. Mimi si mkali, mdogo tu. Kelele for nothing.